Sema kwamba tumesamilisha kila kitu mbele zake Mwenyezi Mungu.
Egotera goteba ng'a twatiganire byonsi bosi bwa Omonene.
Maisha yetu yote tumemwachia Mwenyezi Mungu.
Obogima bwaitu bwonsi twamutigeire Omonene.
Because with the money and without money,
Ase eng'encho byonsi,
haleluya. Kwa sababu ya pesa na pasipo na pesa,
because with or without money,
yote Mungu ni atabaki kuwa.
God will remain to be God.
I'm very sorry leo nimepatiwa translator mpya, sijui kama tutaenda pamoja,
Na kulinga lero na yuko kalimani omong'ao timanyeti gose ntoche togenda amo, lakini nabo tokong'ana nabo togosukuma na
lakini tutapambana. Lakini isipowezekana,
lakini onye teko chikonyarekana.
walimu tunafaa wakati.
Abarimu bakaba batindi mono Dennis wagotire ngire ngire
Like I personally na mada, men you should meet, men you should eat.
Abasacha weka mokore,
Wale wanaume ambao unaweza kukutana nao maishani
abasacha bali oraumerane na barabwo
na wale ambao haustahili kukutana nao maishani.
na bali otabwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Kizungu tunaposema men,
Egesongo ekero togoteba ng'a abasacha, titogoteba ng'a n'abasacha boka.
hatumaanishi ni wanaume peke yao. Praise the Lord.
Amen.
Watu ambao tunastahili kukutana nao maishani
N'abantu bari tobwenerete kuumerana na barabwo ase obogima
na wale ambao hatustahili kukutana nao maishani.
na bari totabwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitaanzia wale ambao hatustahili kukutana nao maishani.
Igo mogochi gochakera na bari totabwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Psalms 55:13 and 14.
Zaburi 55 14 na 15.
Ningependa sasa uwe na simu ya Kiswahili, kama huna nitakusaidia na yangu kwa leo tu. Amen.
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 Igo natakotuare ye Kiswahili ngetomwati na boko gokonya ni yane kuna nakoire.
Sababu ninatumia Kiswahili peke yake, mwalimu wa Kisii leo utatusamea.
Igo akasenge chokutumika Kiswahili yoka mwalimu weke kusinero otwabere.
Hallelujah.
Amen.
Men you should meet in life and the men you should not meet in life.
Abantu mwenerete kuumerana na barabwo ase obogima na bari otabwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio watu wote unastahili kukutana nao maishani.
Amen. Igo tari bantu bonsi mobwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Kuna wengine watafanya hatima yako
Abande bare bararere emambi yao tobasa kwikera emambi yao.
usifikie hatima yako. Amen.
Amen.
Psalms 55, 13 and 14. The Bible says what?
Zaburi 55 13 na 14.
55, 13 and 14. Amen.
Biblia inasema kwamba bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tangu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Amen.
Hallelujah.
Eh.
So I want to talk about men you should not meet in life.
Kondagete gokwanera igoro y'abanto otabwenerete kuumerana na barabwo ase obogima.
Number one is betrayers.
Abatang'ani bari bagokorwa abasaliti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatuuliza kwamba
Amariko nigo agotoboria
ni wewe ambaye tunasalimiana pamoja kanisani,
bari togokwananira barabwo ase ekanisa, tokorandia amo na barabwo, togotera amo na barabwo, twakwana Yesu abakwase obwamo.
tunahubiri pamoja, tunaimba pamoja, tunasema Bwana Yesu asifiwe pamoja. Wewe ndiye ambaye unanitoa.
Nkiekeri gosare okumsi.
I will request to have my translator. That is where that is
Please kindly, is interpreter come and do something here.
Ndiyo yule ambaye unanitoa, ambaye tunasalimiana pamoja.
Nerayo kare korwa gokwane magoro
Kwa hivyo when you talk about betrayers, when people are close to you, hallelujah, wale ambao mnakula pamoja, mnasali pamoja.
oto bari bagokorwa bari barang'amo na intwe. Bari tokoria nabwo mogosabamo oyo Yuda baetamo na Yesu karandiamo na Yesu o Yesu mwana akamubeka omugachi
Judas walikuwa pamoja na Yesu, walihubiri pamoja na Yesu. Yesu akaamua kuwa treasure, kwamba yeye ndio mwenye pesa.
ngabona omunyabesa omunyabesa yasikire mono Bwana Yesu
Mtu mwenye pesa anaheshimiwa sana. Praise the Lord. They keep the secret of the ministry.
bona era kwacho obisi buli nini
They keep the secret of the family.
yakwacho obisi buli penka.
Hallelujah.
Amen.
Lakini huyo ndiye anamtoa Yesu.
Bona nabo bari Yesu bona abantu baro bakorwa nabo bantu bali atake tumena masama mai ase mono soma kwani.
Kwa hivyo kuna wasaliti, kuna watu ambao hatustahili kukutana nao maishani katika hali ya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujaona Mwanamke akikula bwana pesa zinaisha,
Wala kwa musali kuli mwako jira saka chiera.
ndio anatoroka.
Yule ya kotama.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana saba.
They are being called betrayers of life.
Abo bakumwana abantu asomo gima.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana saba.
Sio watu wa kanisa lingine.
Naye bantu bakanisa.
Tunaposoma Job 19:19, haleluya, inasema kwamba ni marafiki wake Ayubu ambaye wamemtoroka, ambao walikuwa wanaenda kanisa pamoja.
Itosa ya yupi kumena kitu kumena. Awatana na basani ba yayu. Aba mutamire. Aba bache kanisa amo.
Ayubu akiwalisha wakati ambapo alikuwa na pesa.
Ajibu ya ile tuwasako barageria.
Sasa hivi Ayubu ana kitu, wanamtoroka.
Ona yupi na kebe. Ona ba mutamire.
Praise the Lord.
Wana saba.
Umeona mtu wakati ambapo hospitalini,
Wala kana ndio moto kare kore na gitari.
people they discuss about the death of this person.
Aba kama ba kwa yo mo ba na gitari.
Atazikwa wapi?
Na yo sara katiba.
Matanga yake itakuwaje?
Na yo sama tanga ya.
And these people are the close friends.
Wana watana basani bangu mono.
Wanasema umotolewaje nyuma.
Wanasema kwamba mtu atafika kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanasema
Hao ndio marafiki wa Ayubu wa karibu sana, ambao Ayubu alikuwa anawaheshimu sana, lakini fedha zikamwishia Ayubu.
wana wasani wa Ayubu wangu. Abo Ayubu asigete mono. Wana kasema mwera Ayubu.
Praise God.
Amen.
Those people you think wakikula wakishiba watakaa kuzungumza.
Abantu bali bamo kwendagira. Barageze boti. Baba ko waka.
They are the betrayers of life.
Wana bali bamo kuwa.
We should not meet those people in life.
Wana watoto wamera somo gima.
Hallelujah.
Amen.
Tunaomba Mwenyezi Mungu watu kama na hao tusikutane nao maishani.
Wana sabara Nyasaye. Abantu muna. Komena na basomo.
Inasema nini Job 19:19? The Bible says.
Biblia inasema wasiri wangu wote walichukia,
Wasili means the inner friends.
Abasani bali bime mono.
Wale wa ndani sana.
Bali bime mono.
Yule ambaye unamwambia uko na milioni 1.
Olio tena nyumba milioni.
Yule ambaye umemuonyesha biashara yako.
Olio kumara ke bonsilibwa.
Sasa wamemtoroka.
Ono bamutamire.
Yes.
na hao niliowapenda wamenigeukia.
Amen.
Amen.
Na wao walionigeukia ambao niliwapenda sana
Niliowapenda.
Bali na nchita mona bangonchokere.
wamenigeukia.
Bangonchokere.
Kuna watu maishani hatustahili kukutana na wao, wale ambao tumekula pamoja kwa sahani moja, tunaomba Bwana Yesu asifiwe pamoja, lakini ndani ya moyo anasema kufikia mahali pengine anaweza kukuua.
Bantu barasomo gima. Sakirunga na mana bali toragira mana sani yemo. Wale mwana Yesu aba uso. Ulende masomo. Awa tengah kumela sikita. Iyo na woi.
Tunasema kuanzia leo hao watu tusikutane nao maishani.
Wata mochakira. Wata kumela somo gima.
Praise the Lord.
Wana saba.
Tusome Luke
Osome luku imero kebe na imere.
22:54 to 61. There are some people whose agenda
Bantu bara wani riego yabo.
wamekuja maishani mwako ili kukuangamisha.
Achita somo gima bwao. Eri banya kusiria.
Kwa hiyo sio marafiki wote utaambia siri za maisha yako.
Wandere basani bonsi. Wala yo bisi wo.
Kuna wengine ambao ni wasaliti.
Ane ba. Ane bali ba kuma.
Wakati ambapo una pesa watakuzungumza vibaya.
Yuta ne chipesa. Wa bwana we.
Haleluya.
Me.
Wanasema unakula vizuri.
Awa da yo kuli.
Ukinenepa wanasema unakula nyama.
Wa da yo kuli.
Ukikonda wanasema umekuwa na ugonjwa.
Wa da yo ro ro.
Praise the Lord. Those are the close friends.
Abo na basani bali.
Hakuna mtu ambaye anatoka mbali ajue maisha yako.
Oto ra Acha mo mo buka.
Those are close friends.
Abo na basani bangi mono.
Hawa watu ni watu watusee kutana nao maishani mwetu.
Abo na watu wa yo to na basani bangi.
Luke 22:54 to 56, the Bible says.
Biblia inasema kwamba wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali.
Amen.
Na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja, naye Petro akaketi kati yao.
Subiri kidogo. Praise the Lord. Yesu alipokamatwa.
Yesu ka
Hallelujah. When was going to be just crucified.
abkawachi ko wangu.
Hallelujah. Kulikuwepo na mfuasi wake alikuwa anaitwa Petero.
Ane mo kwa tiyo yeguru.
Peter loved Jesus.
Oyu Petro manje Yesu.
Wale ambao mnasikia Peter loved Jesus.
Wali mo ku Petro manje Yesu.
Lakini Yesu sasa ameshikwa.
Wana Yesu bwati.
Bwana Yesu asifiwe.
Wana Yesu
Tunaambiwa kwamba alipenda Yesu, lakini hatujui kama alikuwa anampenda Yesu kwa kweli.
Awa da ya manje Yesu. Wana tumete kana Yesu sike mai.
Siku moja Yesu akashikwa, Petro akamfuata Yesu kwa umbali.
Bitukuri Yesu wana ka bwati. Petro mo bwati Yesu. Asomare.
Haleluya.
Me.
Akiangalia kuwa akishinda vita nitasema mimi nilikuwa na Yesu.
Ka muri ringa. Kara bese. Inganita retro ne kara bese.
Akishinda vita nitasema mimi simjui.
Ita na chuma maeti.
Praise the Lord.
Men.
Kuna wafuasi wengine kanisani, tupo kama Petero.
Awati ni wale bale Tomo na wa Petro.
Miracles ikifanyika tunasema hiyo kanisa ni yao, lakini kitu kibaya kikitendeka, mimi sijui ni nini.
Kile ni kwa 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 kanisa tena. Kile tena kile kwa. Kwa kanisa itu walo mbele maeti.
Praise the Lord.
Men.
Hata kwa familia kuna mtu mmoja anataka kuona vitu vinaendana, ukienda vibaya anasema sio mimi.
Ewa sachi. Naro mo. Ate ni ikwana Ate wa kaniche.
The betrayers of life.
Wana bali abaru asoba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Wa maisha.
Wana saba. Abali bakorwa ase obogima bwao.
Petero akamfuata Yesu kwa umbali ili aone kama kuna miujiza.
Petero mobwati Yesu ase obware. Eriare gose bikone biro.
Miujiza ikifanyika atasema mimi namjua Yesu, huyu ni rafiki yangu.
Ebikone birakorekane. Biatenge namaete Yesu. Oyo nomosacha one.
Lakini kama miujiza haiwezi fanyika, mimi simjui.
Kani bikone biokorekana. Atebe timomaeti Yesu.
Inasema nini kuelekea chini?
Yote mochizo.
56 inasema, ndipo mchakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Niendelee.
Endelea.
Inaendelea ikisema, akakana akisema, ee mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimuona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, ee mtu, si mimi. Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu abariki.
Petero anaulizwa, si wewe ndiye ambaye mlikuwa na Yesu?
Petero koboto. Ayere rumega na Yesu.
Wewe kijana, sio mimi.
Aye bona aye. Oita inchi.
Mara ya pili mwingine akamuuliza, wewe tunakufahamu, si wewe unaenda Injili?
Ria kabiri. Rino wali aye ko mai. Aye ko bana aye. Ya ya.
Sio mimi.
Oita inchi.
Petero akakataa mara ya tatu, lakini mara ya kwanza alikuwa amesema Yesu nitakufuata.
Petero akale ya. Olini ta. Anyana Yesu niko bwa.
Hallelujah.
Eh.
I will love you until death separates us.
Ingwanchi. Iko makweli atotarane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si umewahi sikia kwamba nitakupenda hadi kifo kitutenge?
Aye mwani kwa bwana ni.
Leo amekaa msaliti, anasema sikujui.
Era mwana wewe mu. Awa taratibu manyeti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero akamkana Yesu mara tatu, akasema mimi sikujui huyo mtu.
Petero kumugana Yesu kita. Awa taratibu ndi moto yo.
Haleluya. Kuna watu hata utawauliza ni hoteli gani nzuri hapa Kerina, anasema mimi sijui.
Amen. Ora bandora buli. Ngake na rasike nje yose kiye. Awa taratibu manyeti. Nenda Aida rage.
Ni wapi nitakula vizuri? Mimi sijui. Ni kanisa gani ambayo ni vizuri?
Cheti manyeti. Kanisa kiye yose kanisa.
Mimi silijui.
Imaite kanisa.
Na bado wanajua kuna kanisa ambalo linamwabudu Mwenyezi Mungu.
Na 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 sine me utasoma kanisa.
They are called betrayers of life.
Aba ko kwa wale aba wa so gima.
Hallelujah.
Eh.
Hao ni watu ambao hatustahili kulinda nao maishani mwetu.
Bantu na wala ni bana mo saba gima ito ko mera na go.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Unajikaza kumpenda, unajikaza kumpenda, lakini yeye ndani ya maisha yake anasema ukifaulu, ukienda Amerika ndio nitakaa na wife.
Ona yo ga to mo. Yo ga to mo. Yo ga so mo mo. Ata ko ko ni Mungu. Jabana ni amen.
Haleluya. Ukienda Dubai ndio nitakaa mke wangu.
Okara Dubai. Imba mara ko muswat.
Betrayers of life.
Aba mo so gima.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Mkilijenga kanisa likiisha, ndio nitakuja.
Okwacha kanisa ke. Nani tena.
Betrayers of life.
Aba mari aba so gima.
Wasaliti wa maisha. Tunaomba Mwenyezi Mungu tusikutane na wasaliti wa maisha katika maisha yetu.
To samane sai. Tumena mata wa basu. Asama maito.
Bwana Yesu asifiwe.
Wane saba.
Point number 2, betrayers of destiny.
Kile lagi akan. Bon, aiba ko wa yang agi ya ya man.
Wasaliti wa hatima. Wasaliti wa hatima. Acts 15, 37, 39 and 40. Acts, Matendo ya Mtume 15, 39 hadi 40.
Matendo ya Mitume 15 tuanzie 39 hadi 40 inasema kwamba basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchukua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Amen.
Haleluya. Paulo, kulikuwepo na mashindano.
Okwamerani kwareko.
Kulikuwepo na mashindano katika ile mission.
Okwamerani kwareko. Asaba no kana buli.
Paulo akamchukua Silas na Barnabas akachukua yule mwingine.
Oyo akamwera sera. Bana basakero uli mwabo.
Kwa nini?
Asaki.
They were not compatible.
Bana wansu bana wansu kwenye wana mara ikirana.
Hawangeunganishwa wawe kitu kimoja.
Maya kupata na wamegetaika.
Kuna watu katika maisha mwetu, hata kama anaimba kama malaika, kuna watu hawawezi andamana.
Anto bara sama imaito. Ewa watana ni nai. Ora watana watana mana watana watana mana wako.
Hallelujah.
Eh.
They are being called betrayers of destiny.
Abona wale wa kutanti yao.
Kuna hata mtu anaweza imba vizuri, anaomba kama malaika, lakini tabia ni mbaya.
Eno mataba tayara wako. Awa sabuna ni nai. One munembe.
Hallelujah.
Eh.
The betrayers of destiny.
Abona wale bakuru anti yao.
Akiona siri yako kidogo ataitoa.
Agro bisipyo kwa kengo. Iya kwa ne gro bisio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hamwezi ambatana
Bwana Yesu abariki. Bara bantu kutanya rosana na barako.
hata kama yuko kanisani.
Ya mwana muse kanisa yemo.
Haleluya.
Amen.
Kukawa na mashindano.
Kwa mera ni mukabo.
Paulo akasema wacha sasa nimchukue Sila, sababu Tunaweza ambatana naye.
Paulo wataka ke mwiro mwana Silas. Ngone kontra suara mane.
Nikawaambia ndio maana siku hizi tunaomba Paulo na Sila waliomba.
Lagi mau tanya rera tanya Paulo sila bangsa.
Hatungeomba kwamba amen, hatungeimba kwamba Paulo na Barnabas avingeambatana.
Tolo tanya Paulo na Barnabas. Tiada suara na kuat.
Praise the Lord. Paulo akamchukua Sila sababu aliona kuna mashindano.
Paulo ngomongin sila. Ya harus kamera.
Kuna watu ambao mnashindana.
Orang tuan harus kamera.
Ukinunua t-shirt ataka kununua t-shirt.
Okoretisha. Ya tahu yang
Ukinunua trouser ya 1000 ataka kununua trouser ya 1000.
Okoretisha. Ada orang yang
Na ana uwezo wa trouser ya 1000.
nata nagasio okwamerani onesaba osabeni se aina asante tolo kwa wakenya
Mashindano. Praise the Lord. Ukiomba for 1 hour, ataka kuomba for 2 hours. Sio kumpendeza Mungu, bali ni mashindano.
ono kuno kwamerania ukaboko bendo ukaboko ora tabara
Kukawa na mashindano. Paulo akasema hapa hapana. Kukiwa na mashindano hata kwa nyumba, hamwezi fikia hatima ya maisha yenu.
okaboko bendo aika mo wekera anki eno yo mo moino mai maino
Praise God. Ukisema Bwana ndiye ananunua shamba peke yake, wewe huwezi nunua, hamwezi fikia hatima.
wataka musomana wuri mo na to kokora mo wekera anki
Ukisema pesa yangu ni yangu na yako Bwana ni yetu,
otengere se ya mwana ni mo wekera anki okuna kwa mere mo kwa me
hamwezi fikia hatima. Hayo ndio mashindano ambayo yalikuwepo. Praise the Lord. Unaposoma Romans, the Bible says kuna watu ambao wako na mashindano ya kuleta mafundisho mabaya kwamba hii sio hii.
o sa ma ko ora ma na kwa mere ora ta mo ke ne ke
Praise the Lord. The Bible says run away from them.
amariko ta tama amana ta tama are
Hallelujah. Sababu wao ni watu wa mashindano.
yaro na to kwa mere
Hata Yesu hawakuambatana vizuri na Yohana,
ya Yesu baru kwa tama na Yohana
ingawa alikuwa ni kazi ya Yohana.
ya bore kwa mo Yohana
Yohana alituma wanafunzi wake wakaende kwa Yesu akamuulize,
Yohana akatuma barua baba Yesu amori
wewe ni yule ambaye tunatarajia ama kuna mwingine tumsubiri?
inga ine ayo to ai tu ko nyo na lo so mo gai
Haleluya. Kwa hivyo wangekuwa pamoja na Yohana, Yesu angefikia hatima ya maisha yake.
Yohana mara kwa na Yohana Yesu na wale wiki
Hatungemzungumza zaidi Yesu, sababu hatima yake ingefikia katikati.
Bwana ko ko mo Yesu era wana ngere ni ka ko kero
So people you walk with
wana do ta nabo
will determine your destiny.
baro ki anki ya ni ko ba me ora tara mo to kunywa na no bo munywa
Haleluya. Ukitembea na mlevi utakaa mlevi. Ukitembea na mtu ambaye ana maono, na wewe utakaa huna maono.
ora no mo na maro na no mo na maro
Pesa yako utachezea domboro, itaisha.
se ora chiko kera ane ora mandas ora ke
Utanunua mandazi, mikate, those things that are carbohydrates.
ebi te ira bi ko kura na kunya me
Praise the Lord. Ukikaa na mtu ambaye hapendi maombi, huwezi jua kuomba.
o ba no mo na te na to manya ko saba me
Praise the Lord. Mtu ambaye anatembea na wai amedetermine.
olimona mo ta ira ro chiko
Praise God.
me ine usmo ko tara mo ne usmo kana sa mo ne
Mnatembea na nani? Mnakaa na nani? There are some people who are betrayers of our destiny
mara bantu chiko ite anki yao abu tagiro ntume na mara baru abona bako kwa barua bawo ko me
that we should not meet them. They are called traitors. Wasaliti. Hallelujah. Tusome Matthew 26 47 to 50.
tusome Mathayo 45 52 50.
Mathayo 26 kuanzia 47 hadi 50.
47.
Biblia inasema kwamba basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni.
Hallelujah, praise the Lord.
Ne sababu
Mmoja wa wale thenashara.
oya masaba ni matanashala me sabani 12
Hallelujah. Kati ya wale 12 alikuwa ameketi pamoja na Yesu.
yenga na Yesu
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakutoka nje.
imete katalo disco
These people, David is calling them dangerous enemies.
wana wataba ko kuma dole ababe mono me
Hallelujah. Daudi anawaita adui wabaya sana, ambaye ni marafiki zao.
Daudi ko kabisa babe abara basani ba
Walikuwa wameketi pamoja na Yesu wakikunywa vizuri, lakini alikuwa amewaeleza kwamba yule ambaye nitakayebusu huyu ndiye.
bekara na Yesu baba yupia wale wana yote ulikazi ko nyuta ine one sababu
Praise the Lord. So those people who are close to you, wale ambao unaita sweetheart,
abona madole baranga naye mono bali bano chukua ngombe mali kama yama bali kwa Biblia umwanchione oyo toche oyo tokatara me kwaya me
baby, my lover, my judgment, my requirement. Hallelujah. They might be your betrayers.
abana no chukorwa me
Hallelujah. Wale wasaliti ni wale ambao mnakaa Ni nani anajua hapo kuna milioni 2 saa hizi?
Ine ometa no wa chibiri nibere bona.
Maybe mtu ambaye anatafuta kweli. Close friends, close your secrets.
Omo omusani bino. Name to bisiko.
Kwa hiyo unapozungumza, punguza uchache wa maneno.
Yono ko kwa. Amangana nyakutora ba menge.
They are called betrayers of life.
Bako kono abaru so bogima.
Haleluya. Judas akamsaliti mkubwa wake ambaye amempanguza, yule ambaye amemtoa makamasi, yule ambaye amemhubiria vizuri, ama yule ambaye amemtoa kwenu, una petroli, ulikuwa ni mzigo.
Yudas akamuru mwana nawe. Oibono mutinya mabiri. Iyo murusia mabiri. Iyo marande ibo Solo kurusia seino. Ona awachi kumoto. Kwa hiyo unaona hapo ule urube.
Haleluya. Mtu amekuweka mahali pazuri, leo unajua kuongea vizuri.
Omonto kobeka sagaya. Leo umeto kwa urube na somo myayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanaweza wapi?
They are being called betrayers, wasaliti wa maisha.
Abana bako kwa barua. Abarua sama imai.
Kwa hivyo hawa watu ndio tunaomba tumwambie Mwenyezi Mungu tusikutane na hawa watu maishani.
Wana to mo ne saiga. Kumbe na mwana wa sama imai.
Wacha maisha yetu yawe maisha mazuri.
Ya mai mai da mai mara maya.
Tusikutane na wasaliti wa maisha, wale ambao tumewabembeleza, tumewaita majina mazuri, lakini wako na nia ya kusaliti.
Kumbe na bantu abo sama imai. Abo to ko ba Abo dia marita maya. Bona wanegere ndiyo torua.
There's some people who have bad intentions.
Para bantu bata manya mabi.
Haleluya. Akikuangalia tu hivi, anajua wewe ni pesa.
Ako korire Ameta ko ni chibesa.
Nitatoa pesa kwako saa ngapi?
Ilu sebe saranga ilu sebe sukura so.
And their close friends wanaitwa wasaliti wa maisha, betrayers of destinies.
Ane bara basani bango. Abo bari bako.
Haleluya. Nambari ya tatu, washindani wa hatima yako,
Ya kata tu. Wan abamerari bari bya banki yao.
evil contenders.
Abamerari bari banki yao.
Haleluya. Kuna washindani wa hatima.
Bara bari bari banki yao.
Ukinunua gari, wanataka kununua gari.
Okure gari. Aida.
Maana unamwamini sana, hujui kwamba vile unamsaidia.
Aro moto gende mono. Tume tuan muno konya.
There is the law which says, kuna sheria ambayo inasema mtu ambaye umemsaidia sana na ameinuka, aidha kuue ama muue.
Amen. Macho ili chikona ni wako. Olwa konya mono. Nani mokereri. Nabara woite. Sayo woite.
Haleluya. Sababu umemsaidia, hajakusaidia.
Era wa mokonya. Eta ko.
Umemsaidia, anaona umekuwa mega,
So kwa mokonya. Ona ore wacha okawera ono musabere.
atakuua.
Aina ka woita.
That is the law which says like that.
Ina chikuri ko na baiko.
Haleluya. Sasa Abraham hakujua kwamba Lot atakaje mshindani wako.
Abraham ka be lo. Ana mo mamere yo ene.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Wana sawa.
Tusome from the book of Genesis 13:8 and 11. Evil contenders, washindani wa hatima yako. Genesis 13:8 to 11.
Biblia inasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
And yes.
10. Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana na kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Praise the Lord.
Wana sawa.
Tunaambiwa kwamba Abraham aliishi na kijana ni mpwa wa.
Ote ruma. Abraham amenye no muigo ye.
Praise the Lord. Jina lake alikuwa anaitwa Lot.
Etina ingoro Lot.
Ni kwa neema zake Abraham zilifanikisha Lot kubarikiwa.
Asa mabara ya Abraham. Chikamokaro Lot ya
Kwa hivyo neema za Abraham zilifanya Lot kubarikiwa.
Mabara ya Abraham. Aka Lot ya
Vile ambavyo Lot ako navyo ni kwa sababu ya neema ya
Lot birio chaba. No kwa ya mabara Abraham.
Abraham. Praise God. Abraham amemlea Lot.
Abraham akamara Lot.
Hadi Lot leo ako na nguvu.
Anda Lot kale chi.
Lakini Lot anasema mimi na mimi ninajua.
Lot na bani chimanyati.
Kama ni kuhubiri nami ninajua.
Kwenye no korani ni Amen.
Praise the Lord. Kama ni kuimba nami ninajua.
Kwenye no korani ni chimanyati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham akamwambia kuna sehemu kubwa sana.
Abraham akote. Sema na yeye mono.
Haleluya. Wewe ujichagulie.
Aya mono chore.
Kama ni sehemu ya kaskazini, kama ni ya mashariki, wewe chagua sehemu moja.
Baine sama ya baine ya Aye chore sama ya.
Praise the Lord.
Amen.
Sababu kulikuwepo na mashindano.
Kila mono kwa mere kwa leko.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana omuntu ori gwakonye
Mtu ambaye umemsaidia anaweza kuweka kuwa adui yako.
ababe mu bisogo batayo mu bisa
Kama si adui, mnaweza kaa mnashindana kimaisha.
namara mu kwamera
Unamuonyesha biashara, lakini atakupiga vita kwa biashara, atakutangulia mbele kwa biashara, atakuharibia CV.
amara ke botari ono kwakese yesu omotana musia soko omotwarie yeta me bara tobe
Haleluya! Umeona watu wawili, msichana anaonyesha msichana mwingine kwamba huyu ndiye bwana atanioa.
omoisa bara ko miso ono chikonyo
Yule msichana anakimbia mbele, anamwambia huyu alishaolewa mara tatu.
miso kolo mnyaka bosio omatari oyo oyo bayo nyombi mara abambira so gima me abantu baro
Washindani wa maisha. Haleluya! There is a people ambao huwezi kutana nao maishani.
aboto bena masogi abo bena masogi oyo mwawe bogosareka
Ukikutana nao maishani, maisha yako itaharibika. Haleluya!
me
Hata kuna mtu alipewa ikulu aombe,
naro moto yetu ba arikura agatagwa sana
akasema na mimi naomba niwe president for 2 minutes.
abatarete na sabe omwana Yesu
Washindani wa maisha.
aba amerania sogi
Kama mtu hawezi kuwa adui, anaweza kuwa mshindani wa maisha.
ale mota ho mo na wala mo mamerania sogi me omwana ke ngana hapo tara kurikora me ano mocho yako tara mocho ono mabisiko no take yota ya batare mo bisa na bara mo mamerania sogi ma
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwonyesha jambo fulani, atakutangulia kuifanya. Haleluya. Kama ni biashara nzuri, atakutangulia kwenye biashara. Kwa hiyo kuna siri zingine hustahili kuonyesha watu, sababu kama si adui, anaweza kuwa mshindani wa maisha na akakupiga vita huwezi faulu.
ana kwa kese iko kweta
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu
Huitwa washindani wa maisha.
bakoro kwa mamerania sogi ma
Kuja hapa mbele useme praise God, nimepata green card, utajua kesho yako.
Chuko sa kama na sababu anyo ya wane no manya na yuko
Kuna washindani wa maisha.
abana ni bara sogi ma
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Loti akamwambia Abraham akamwambia, chagua sehemu zote zile ambazo unaweza weza.
Bwana Yesu ono Abraham mo Lot chora chora ano sura sura take.
Praise God.
Bwana Yesu
Chagua sehemu moja.
chora sa Bwana sisa mo tochi
Sehemu ziko mingi. Kama ni katika kihuduma, ninaamini kwamba Loti alisema nitaenda huko Nyachenge nichape crusade mbili, watu wajae.
Bwana sikoyo so kare ingene mo te tarate ingene anya che na ke tuseni be bantu baicho
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni katika ndoa, najua kwamba mke alisema nikapata mzuri kukuliko,
kanya se no wani me to so inyoro musongo
nikapata mzuri kukuliko.
inyoro muya wetani
Hakuna mzuri kuliko huyo.
wani muyete wetani oyo
Nitapata kanisa mzuri kuliko hili.
inyoro kanisa inya wetani ingiate wetani inene kanisa yao agache kanisa yao gawase kanisa yao sasima se kanisa yao Sawa.
Hakuna lizuri kuliko hili. This is your church. Build your church. Build your church. Worship in your church. Praise the Lord. Kushindana kwa maisha.
Mwabirake so ima.
Loti hakujua kwamba ni kwa neema zake Abraham.
Lota mai tena. Loko ya mabera Abraham.
Praise God. Na Abraham hakujua kwamba shida zinamkumba sababu ya huyu kijana.
Abraham tabe. Emi tano Oba ya nare oyo.
Maana ya Lot is to cover, kufunika.
Enge ya Lot. Era mwana ayo tuba. Era no tuba.
Akifunika neema zake Mwenyezi Mungu asimfikie Abraham.
Tatubire. Amabera mo Nyasaye. Tare we kera Abraham.
Wakati ambapo Lot alijitenga, Abraham alibarikiwa.
Sio. Era mwana lo wetanu. Abraham akaseniwa.
Kuna mtu ambaye umetembea pamoja na yeye, siku ambayo utajitenga pamoja na yeye, baraka zake Mungu zitakuangukia, utabarikiwa tu, biashara yako itaendelea tu.
Ara mo to dara mane. Mane. Amasere
Kuna watu ambao wako maishani mwetu they have covered us, wamefunika hata biashara yako, hata sura yako imefunikwa.
Wale watu aturo boncho erenge yao ya tuiwe.
Haleluya!
Amen.
Siku ambayo utawaacha ndio siku utamwona Mungu.
Tuko ni watige. Tuwe na mwana mwana Nyasaye.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Yesu Abraham.
Mungu alimuita Jona akamwambia nendeni Nineva.
Nyasaye kuna Mandegera ngine.
Yeye akasema hapana, lazima niende Tarshishi.
Yana kata Kanga daktari sisi.
Meli watu wakashangaa, mbona meli haiendi?
Una watu nyaka ile ile nyaka ile ile
Mbona meli haiendi? Hii barabara tumekuwa tukitumia kila siku, mbona vitu haviendi?
atotira watano era kitu kero ni matuka kero mo
Hii duka linauza siku mingi, mbona biashara imekushinda? Ni kwa sababu Jona yuko katika meli.
wako wa yana so
Jona akitupa kutoka kwa familia yako, maisha yako itaendelea.
yana na wase
Kuna mtu maishani mwako anaitwa Jona. Watu wamesafiri kwa meli siku mingi, wanauliza leo vitu vimeendaje?
abantu batari bakubona kusema nao sana kaiga
Haleluya! Tumekuwa tukiimba siku mingi with the same same microphone, mbona zikatani?
babeta watara matuka simaiki ero bisho yana naro
Unachoka. Jona akitupa.
Nagoitera asore.
Haleluya.
Amen.
Jona akasema ni mimi.
Yona goteba ninche.
Shida sio biashara, shida sio mzigo, mizigo ikawekwa nje, lakini shida ilikuwa ni Jona.
Omotandori gwonchore. Omotandori gwonchore. Mesibe kabe kusukara Bono omotandori orenge.
Kuna watu ambao maishani mwetu hatustahili kukutana nao maishani, katika kihuduma, in our marriage, in our careers.
Banto bare ase amagima aito. Taketume nama nabarabwo. Ase obokoreri. Ase chinyomo chiaito. Ase egasi yaito.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka kipindi moja nikifunza kule TZ.
Nyonte gosomia iga Tanzania.
Kuna kijana mwingine aliniinukia sana.
Naro omosae wa
Sijazungumza jambo libaya hata moja kwa bosi.
Ndabona ngane mbe nane mbe Ora kama ngana mabe.
Lakini kijana akaweka mambo ya uchochezi. Tunamuita Jona in our careers.
Tokumoroka Yona. Asa wana seme moyaito.
Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke huyu kijana anajua kufunza Kizungu ni sawa.
Ando nyo mosayo. Abaita gosomia somo.
Lakini kuna marks wakati ambapo tumefunga shule.
Ono ilikuwa sasa sukuru.
Huitwa mark sheet. Hajui kutengeneza, tunamsaidia.
Abaita wachuma. Bamokonya.
Tunamsaidia, anakuwa kwa mgongo.
Bamokonya. Na ndio watu
Kuna watu kama hao maisha.
bantu baro na asa mai.
Haleluya.
Amen.
Juzi ameniuliza, Bwana, where are you nowadays?
Buisola. Era kaka yule bos.
Nikamwambia nowadays I'm a graduate, I'm a teacher, and I'm employed by TSC.
Omadara wale tuna tenga graduate. Bono mwarakia. Ane bono ari na kesi.
Akasema, oh, na mimi nataka mchango kwenda university.
Akabori o. Ende tabano mo kwa yo. Na university.
Utampatia kama leo?
Ine oyo na no moe.
Wasaliti wa maisha.
Aba go so gima.
Bwana Yesu asifiwe.
Oneso.
Washindani in our careers, in our professions.
Abandereria. Ase mirimo yaito. Ase chigasi toi.
Bwana Yesu asifiwe. Watu kama tunamwambia Mwenyezi Mungu atushindanie tusikutane na wao maishani.
Oneso ba. Watoto wa manene Nyasaye. Ato wale tume na watu na masama maito.
We need our life to run smooth.
To gendere boronge.
Haleluya.
Me.
Tunataka maisha yetu yawe sawa.
To maita ba maronge.
Tusipate washindani maishani mwetu.
Wale ba mamereka sama maito.
Tusipate wasaliti maishani mwetu.
Nyora ba sama maito.
Pray Mama wa miaka 50 ukifukuza utaenda wapi?
Onesa ba. Omo na yeye akana na kora sasa nene ko sora gende.
Hatutaki kutana na wasaliti kama maishani.
Tumena na mana matuna wa sama maito.
Haleluya.
Me.
Umetengeneza nyumba mzuri kwa anakufukuza.
Kwa sababu ndio penye bwana wose.
What? Haleluya.
Me.
Those are betrayers.
Abuna barua.
Haleluya. Point number 4.
Kerenga gyake.
Watu wa familia wenye wivu.
Abantu benka